TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni siku nyingine tena, ni mie ostazi kabisa, Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Bado nipo katika mitaa tofauti tofauti nikiwa natembea kuzungumza na watazamaji na ndugu Waislamu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Nimekuja katika mji fulani mbali mbali. Jamani, assalamu alaikum. Kwema? Ngo niingie huko kwa ndani na mie nkae. Ngoja nkakae. Kwema huko mashehe? Ngoja nkakae. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana?
Kwema tu.
Bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwishi. Unaitwa nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Jumanne Mwenye Mtama.
Jumanne Mwenye Mtama.
Mtama.
Mashaallah, mashaallah. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana shekhe, unaitwa nani?
Naitwa Ibn Kulwa Kasim Kabate.
Mashaallah. Maalim, hali yako?
Shehe wangu mimi mzima, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Bwana, wanakufahamu kama shekhe nani?
Mimi najulikana kama Sheikh Jongo.
Sheikh Jongo. Sawa sawa. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa bwana panaitwa Kimwani. Kimwani.
Kimwani.
Chanika Kimwani.
Chanika Kimwani.
Lakini kwa Mpemba.
Kwa Mpemba.
Yaani hapa maarufu kwa Mpemba.
Kwa Mpemba. Mpemba yenyewe yuko wapi?
Wewe sio shida yako nini?
Sio huyo kweli?
Namjua.
Sheikh Musa. Salamu alaykum Sheikh wangu.
Ah, wa alaikum salam shehe.
Hali yako bwana?
Safi bwana, vipi hali bwana?
Bwana salama kabisa bwana.
Karibuni bwana.
Bwana asante. Bwana, sisi tunatokea Africa TV, ni TV ya Kiislamu, tukiwa tuko katika mafunzo mbalimbali katika kuielimisha jamii, watu kuweza kupata elimu katika vile wasivyovijua na vile ambavyo wanavijua, lakini katika hali ya kuwakumbusha.
Naam. Naam. Ndio. Inshallah.
Si unaifahamu Africa TV?
Ah, naisikia naifahamu. Naam.
Sasa shekhe wangu, sisi tukasema hapa tusipapite bure kwa Mpemba, tugawe zawadi, lakini kwa faida ya mtazamaji kuna vitu tunataka kuvijua, vitu viwili vitatu, namna gani namna gani bana.
Ah, naam.
Katika mwezi wa Ramadhani kuna wale wenzetu wengine wanavunja jungu, au sio bwana? Wanavunja jungu kuelekea mwezi wa Ramadhani, lakini asubuhi labda mtu pombe kainywa saa 10 jioni akalala nayo mpaka akaamka asubuhi saa 2 kwa kama bado kalewa hivi. Je, anaruhusiwa kufunga huyo kwa uelewa wako?
Sasa hayo maswala mawili umeniuliza. Kuna kuvunja jungu na kunywa pombe mpaka asubuhi.
Ya, ndo yani huyo mvunja jungu ndo huyo huyo mlevi.
Nini? Ah.
Ma utavunjaje jungu afu usifanye maasi? Ndo huyo huyo. Kwa wewe unavyoona huyo mtu anaruhusiwa kufunga.
Kwanza jambo la kwanza kwa Uislamu, pombe ni haramu.
Sawa sawa.
Kama pombe ni haramu, huwezi kunywa hata sio mwezi wa Ramadhani tu, hata mwezi huu ambao uko unatuona hivi sasa huhitajiki kunywa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ukishalijua hilo, basi wewe huhitajiki kufanya kitu chochote, yaani sio mwezi wa Ramadhani tu hivi sasa. Kwa hiyo ni swala ndo hilo. Kwa hiyo wewe mwezi wa Ramadhani ukifanya utakuwa unafanya dhambi mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Kwanza umemwasi Mwenyezi Mungu alipokuambia kama ufunge Ramadhani, umeasi ukifunga, na ile ambokuwa pombe uliokunywa. Hivyo ni vitu viwili tayari ukishamwasi Mwenyezi Mungu.
Na Ramadhani ilianzishwa mwaka gani wa Hijri?
Hapo kidogo uso wangu utakuwa ngumu.
Hapo itakuwa ngumu. Hapo itakuwa ngumu. Ramadhani ilianza mwaka gani wa Hijra? Wa Hijra ni mwaka wangapi wa Hijra? Naam Sheikh.
Shehe wangu bwana, kwanza labda nikujibu kitu kimoja.
Naam Sheikh.
Swala la Ramadhani lianza lini? Ni swala la elimu.
Ni swala ya elimu ya.
Swala la elimu.
Na Mwenyezi Mungu atukataza sisi Waislamu kujibu hoja ambazo hauna elimu nazo. Maanake unaweza ukapatia au ukapotosha.
Au ukapotosha.
Na ukipotosha inakuwa ndiyo mbaya zaidi kuliko hata ukipatia.
Kuliko hata ukapatia.
Sasa shehe wangu, kwa hilo mimi nafikiri swali hilo kwamba Ramadhani ilianza lini, japo ni Muislamu lakini naweza nikawa nakosa majibu kwa sababu siko tayari kusemea Uislamu ambao sina elimu na wa uongo.
Wa uongo, wa uongo.
Ni kosa kubwa sana kama utatamka jambo ambalo una elimu nalo. Hilo inatakiwa tupate wanazuoni ambao wao wamekunja miguu, wakakaa kwa mashehe mbalimbali, wakapata elimu, unaona bwana, wakajua. Hiyo itakuwa ngumu kidogo kwangu mimi.
Mashallah. Mashallah bwana Sheikh Jongo.
Ndio.
Lakini unaweza ukamwona mtu mwenyewe katulia hapo kainama, ukaona kama swali unaliona gumu kwake jepesi.
Haina shida.
Sheikh wangu tupe faida hii.
Rabaika, mimi nimekusikia kwa maana ya swali uliloliuliza ni swali linahitaji ya elimu, ni swali la kielimu.
Akia elimu.
Tumehusiwa kuyaongea yale tunayoyaweza, yale tuliyojifunza. Kuna maswali mengine unapenda kuongea, waweza kuwafundisha watu, kumbe unawapotosha au unawafundisha.
Maupotosha.
Kwa hivyo binafsi katika swala la mwaka gani ilianzwa mwezi wa Ramadhani, siwezi kujibu kwa kanuni hiyo.
Kwa kanuni.
Kwa kanuni hiyo siwezi kujibu. Hilo swala la kitaaluma, shehe.
Mashallah. Hiyo ndio faida ya kutazama kipindi hiki cha Imepita Hapa mpaka tupate majibu. Tusipopata majibu basi tutawauliza wale ambao wana majibu. Mimi naona kaa jibu hapa lipo. Hamna jibu. Ngoja kwa ustazi hawa. Nikae kwa ustazi. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam.
Bwana fahamika kwa jina la ustazi nani bwana?
Mimi naitwa Sheikh Kasim Pona.
Sheikh Kasim. Bwana Sheikh, swali umelisikia?
Sina taaluma nayo kiufupi.
Una taaluma nalo.
Sina taaluma nayo.
Bwana uko ndani hakuna ustazi yoyote atusaidie.
Ashaka kufuata.
Tupate faida. Tupate faida, tupate na elimu.
Yaani sisi tunatafuta mtu mwenye elimu yake ambaye anaweza kaja akajibu jambo la kielimu.
Akajibu jambo la kheri.
Kwa sisi tunamwamini. Kwa kuwa sisi tunamwamini kwamba Sheikh Musa yupo na ambaye yeye tunaamini kwamba kwa elimu yake na kwa uwezo wake ile swala kwake likawa dogo sana kulijibu.
Lakini swali lako
Sawa sawa.
Lakini sisi ambao tuko hapa japo ni Waislamu, lakini Waislamu tumetofautiana. Wako wenye elimu kubwa, wenye elimu za kati na wale ambao hawana elimu kabisa.
Sawa sawa.
Lakini pia wote ni waumini.
Ni waumini.
Sasa kwa kuwa hilo tumevuta subira kidogo, kuna mtu hapa tumemwandaa, nafikiri kwa swala hili la elimu atakuja kulijibia yeye.
Basi mimi niseme hivi, navuta subra. Navuta subra kidogo, tunamsubiria maalim. Mimi mwenyewe sijui, nsiwe muongo. Mimi mwenyewe sijui, tumpate maalim aje kutupa hilo jibu la swali tuweze kujua, kwa sababu raha ya Uislamu tuujue bwana.
Ujue na usizungumze kitu ambacho hukijui, kwa sababu ukizungumza kitu ambacho hukijui
Tujue. Usizungumze kitu ambacho hukijui.
Nani sasa?
unajitengenezea dhima mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huna elimu nacho, alafu unajibu vitu ambavyo ni vya uongo, kitu ambacho kwako wewe kitakuletea athari mbaya katika imani.
Kabisa. Athari mbaya mbaya, utakuwa umepotosha.
Kwa sababu kama leo nitakajifanya labda kwa mfano natumia mathalan,
Ishike bwana, wewe bwana una madini.
unaona bwana, inawezekana wewe katika kujidai kwako unajua elimu, ukasema basi ilianza labda pale mwaka wa kwanza Hijiria, unaona, au wakati mtume alipokwenda safari ya Miraji, unaona, kumbe si sahihi.
Si sahihi.
Kumbe labda hiyo Ramadhani ilikuwepo toka labda manabii akina Ibrahim huko nyuma, akina Musa walipewa. Sasa walipewaje? Ilikuwaje? Wewe hauna elimu nalo, si ndio? Sasa ukijibu vitu vya uongo havikubaliki.
Kabisa.
Shehe wangu, katika masuala ya elimu ya kidini inatakiwa uwe na elimu nalo, kwa sababu unazungumza kauli za Mwenyezi Mungu, hauzungumzi kauli za wanadamu, na wala uzungumze kauli zinazotoka kwenye mikono ya watu, wala uzungumzii swala la ulevi kwamba si baa fulani ilianza mwaka gani.
Kabisa.
Unazungumzia kitu kikubwa katika imani. Kwa ni jambo jema tukapata watu wenye elimu, ndio maana tumekwambia yuko hapa shehe wetu sisi, kwa sababu kumtoka kwenye kijiwe cha Mpemba.
Sawa sawa. Cha Mpemba. Jamani, bado tupo katika kijiwe cha Mpemba. Mie Mkojani nipo kwenye kijiwe cha Mpemba. Tupo hapa. Huyu ni huyu vipi? Ustazi yuko mbali we.
nampigia simu alivuka barabara.
Kwa hiyo tusubiri, tufanye subira.
Tufanye subra.
Tufanye subira, atakuja.
Bwana producer, naomba tufanye subra wala dakika 3 bwana, tumpate ustazi huyo atupe majibu vizuri bwana. Mpaka shekhe kasema huyo ustazi akija hapa tutapata swali la jibu.
Ala, asalamu alaykum sheikh. Hebu njoo mara moja, usinyoe wewe, njoo mara moja, njoo.
Njoo mara moja shekhe, njoo mara moja shekhe, tafadhali.
Kuna jambo la dini kidogo, tafadhali.
Tafadhali inshallah tunakuomba uje.
Tunakuomba maalim.
Dakika moja.
Au mwambie mimi namfuata kule kule anaponyoa.
Anakuja hapa.
Anakuja.
Eh?
Hapa ndo pazuri.
Sikia nikwambia kitu.
Eh.
Wewe usimfuate kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake, na
Anavua kitambaa yule pale,
Aha.
hapa ndo nyumbani kwake, na hapa ndo makazi yake.
anakuja. Si yake.
Na.
Na hapo unapoona sisi wote ni wanafunzi wake yeye katika elimu mbalimbali za kidini, sio za kukaa madrasa labda tumekaa hivi tunasoma, hapana, ni katika ile kupeana mawaidha mbalimbali na
Aha. Mashaallah. Tupeana mawaidha. Hiki kijiwe wallahi nimekipenda katika vijiwe ambavyo vina faida. Pia tunatakiwa tukae vijiwe kama hivi ambavyo vina mtu kuna kitu kinakutatiza na mnapata mswada.
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya Sheikh Mpemba kupata elimu mbalimbali, kwa sababu unajua sio kwamba ukiwa mtu mkubwa sijui ushakuwa mtu mzima ndio uweze kupata elimu ya kidini.
Mpata elimu.
Hapana, kuna njia nyingi za kupata elimu ya kidini.
Sasa.
Kusikiliza mawaidha pia ni sehemu ya kupata elimu ya kidini. Kusoma vitabu hata vya lugha yako unajua ni kupata elimu ya kidini. Kusikiliza mawaidha kama hivi, mtu pia Mpemba anakuja, unaona. Kwa hiyo tunazungumzia katika vitu ambavyo ni vikubwa katika dini. Sasa unaona bwana, kwa hiyo bwana, hapa sisi
Shekhe, njoo bwana shekhe. Mimi nikasema sio, njoo tafadhali bwana, njoo shekhe wangu bwana.
Sheikh Musa wewe, Sheikh Musa, Sheikh Musa.
Shekhe Musa njoo bwana. Bwana Shekhe Musa njoo bwana.
Sheikh Musa. Sheikh Musa wewe bwana usipate tabu.
Alikuwa saruni huyu.
Shekhe Musa ahla wa sahla bwana.
Alikuwa Sauli.
Hali yako?
Salamu. Kwema, shughuli kabisa, afya kabisa, hamna shida, umenipata.
Salamu aleikum. Wa afya? Bwana mimi nimekutafuta wewe hapa Shekhe Musa. Hebu tukae bwana. Tukae shekhe wangu bwana.
Lakini sasa hawa wanarekodi namna hii yani.
Alikuwa saruni.
Alikuwa saluni jamani, Shekhe Musa alikuwa saluni.
Yaani haina shida. Sheikh wangu hapa sisi hatuna shida.
Hapa hakuna shida bwana. Bwana sisi tunatokea TV Africa.
Hakuna shida.
Naam.
TV Africa ambayo tunajishughulisha na masuala ya kutangaza dini yetu ya Kiislamu pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na elimu ya dini ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Sasa mie bwana kiherehere Mkojani, katika kupita kwangu nikasema kwa Shekhe Musa na swali nataka kulijua kidogo, ni Ramadhani ilianza mwaka wangapi wa Hijra?
Naam. Hilo silifahamu.
Hilo hulifahamu?
Maana hapo haraka haraka sana hayo silifahamu.
Basi hilo ndo lililofanya bwana nikakutoa saluni kule.
Basi sawa.
Shekhe wangu ni hilo, mimi basi niku
Labda unipe muda kidogo nizungumze na mtu.
zungumza naye. Zungumza naye. Basi tumekusubiria bwana, wewe zungumza naye bwana.
Ramadhani
Ilianza mwaka wangapi wa Hijra?
wa Hijra.
Huyu ndio Shekhe Musa, na hapa ndo tupo katika kijiwe mashughuli cha Shekhe Musa Mpemba. Yaani ukifika hapa Chanika ni maarufu. Chanika nzima. Kutokea barabarani kule tumeulizia mpaka tumefika. Sasa tunatakiwa tuwe maarufu katika vitu vizuri. Sio wewe maarufu wewe kwa ajili ya kukaba watu tu. Maarufu gani wa kijinga? Ubadilika, acha ushamba. Tena mwenye saa mimi maarufu bwana, ukifika mtaani ukiuliza nani ananunua simu za uwizi. Sasa wewe maarufu gani bwana? Kuwa maarufu kama Shekhe Musa, umaarufu wenye neema, hata ukiondoka umaarufu wako unakuwa wenye kupendeza watu. Basi bwana Shekhe, mimi nisikuchoshe sana. Mimi uzuri nilipita sehemu nikaandikiwa na jibu.
Naam.
Jibu ni mwaka wa pili wa Hijra. Ndo Ramadhani ilianza mwaka wa Hijra.
Wa pili wa Hijra. Haya, naam.
Na basi ni hilo tu bwana, kikubwa tuma salamu kwa watu watatu tu, mimi nimekupa ofa hiyo.
Haina maneno, lakini sasa leo bwana mmenani nyinyi mmenitia na kipara hichi huku ndani kwenye nani?
Ulikuwa saruni, una tatizo.
Ulikuwa saruni, hakuna shida. Tuma salamu kwa watu watatu wanatutazama Africa TV.
Mimi natuma salamu kwa kaka yangu Juma Suleiman Juma akiwa Pemba.
Imefika hiyo.
Pili natuma salamu kwa mke wangu mpendwa
Akiwa hapa hapa.
akiwa Dar es Salaam.
Imefika.
Tatu natuma salamu kwa mwanangu Abdul Aziz Abdul Wahid Musa Suleimani akiwa Dar es Salaam.
Naam. Mashaallah, zimefika. Mimi nisiwe na mengi sana hapa, tupo maeneo ya Chanika. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa, tumepita katika maskani ya Shekhe Musa Mpemba na jibu letu linasema Ramadhan ilianza mwaka wa pili wa Hijra. Sina la ziada, mwanzo wa kipindi, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Baki hapo hapo Africa TV uweze kupata mwongozo wa maisha, uweze kujua vitu vingi vinavyohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Bwana lete bwana, tugawane gawane hivyo hivyo tutakavyovipata inshallah. Hivyo hivyo tusiondoke bure bwana. Ya jamani. Sheikh bwana, mimi nikujalie hata karamu maalim.
Naam.
Na kuna mifuko hapa basi mashaallah utapata pata jamani. Mimi ni wake mashekhe. Inshallah siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda. Asanteni.
Tena bwana.
Bwana asanteni sana.
Kuja tena.
Sheikh wangu, hata mwezi wa Ramadhani watakiwa mje.
Ndio.
Na labda nikwambie kitu kimoja.
Hapa tutakuwa ni maskani kwetu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna vipindi ambavyo vinafika kijiweni havina sababu ya kuja. Kwa mfano, unaweza kuja unafika mnazungumza masala ya mipira, masala ya miziki, masala mbalimbali ambayo katika imani yetu haipo.
Haipo.
Sasa kumugu movie. Sasa vipindi kama hivi ambavyo nyinyi mnavileta ni kwa jambo jema, na sisi tunawatakia Mwenyezi Mungu awazidishie, muwe na elimu juu ya hilo, Mwenyezi Mungu awazidishie, muwe na kila jambo ambalo jambo zuri mnalibuni.
Amin ya rabbal alamin.
Na sisi tumefurahi kupata leo ugeni wenu Sheikh Mpemba, karibu kwetu hapa, sisi ndo kijiweni, na ndugu yangu Mkojani, karibu sana.
Mashallah. Sasa. Naam.
Watu wengi unajua unaona hawa wanapenda kukuona, lakini leo umewasurprise kwa sababu hawakutegemea kuja na hilo swali.
Ba. Mashallah. Nimekuja kama ustazi.
Yaani wewe ndio mambo yako akuja kama ustazi. Watu walikuwa wanakuja wataka kuuliza vipi kule. Sasa leo umewashtukiza umekuja na masuala ya kidini. Ndio maana tunasema ni jambo jema ulilobuni, na kama Africa TV imefikiria kufanya vipindi kama hivi, na huu ni mwezi mfungo 9, sawa, tunaelekea mfungo 10 huko Ramadhani unakwenda.
Eleze. Sasa. Naam. Ramadhan.
Ni jambo jema kuandaa vipindi kama hivi mapema ili watu wapate kupata elimu.
Wewe wanatutembelea inshallah.
Na sio leo tu, usio kama umepotea njia, karibu tena.
Asante shekhe wangu. Mtanchoka. Jamani, mimi kuanzia sasa hivi ni mwanachama wa maskani ya wa Shempemba, kwa Mpemba Musa Chanika. Mtanchoka jamani hapa. Nikija nakuja na maswali yangu rundo, tumwandae ustazi. Sawa.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.